Kwa sasa watu wa Igizo, karibuni mtuonyeshe kile mlichokiandaa. Ninaomba nikusihi uwe makini wakati wa igizo. Kutakuwa kuna kucheka, lakini utilie maanani kile ambacho kinawasilishwa ili ujifunze. Haleluya. Karibuni watu wa igizo.
Mpaka sasa hivi. Wewe si ndio huko nyuma uanze na nyingine hii hapa.
Rehema ni binti aliyeokoka. Baada ya kuokoka, mambo mengi yakaenda mrama au yakaenda tofauti na alivyokusudia. Kwa kuwa kabla hajaokoka mambo yalikuwa vizuri, basi akapata tabu na baadaye kuanza kulalamika kwamba huenda Mungu hamsaidii kwa chochote tangu aokoke. Hiki ndicho anachokisema.
Biashara sasa hivi imekuwa ngumu. Sielewi hata kwa sababu gani. Nawaza au ni hii corona ilivyotokea. Lakini hapana. Maisha yangu yamekuwa magumu. Sina mzigo mpya, sioni wateja. Au ni kwa sababu nimeokoka? Sasa Mungu mwenyewe yuko wapi? Mbona sioni akinisaidia? Oh, nachoka kabisa.
Baada ya kuwaza na kuwazua, anatokea rafiki yake wa siku nyingi ambaye yeye hajaokoka. Aliamua kupita kumsalimia.
Odi.
Karibu rafiki yangu.
Asante za kwako.
Salama, karibu za siku nyingi. Niambie shoga yangu, karibu. Nzuri. No, nipo shoga yangu, naona unapendeza.
Shoga upo? Za kwako.
Salama.
Shoga yangu, nisikie umechina, yani si nikuelezeaje.
Hapana.
Umeisha.
Ni maisha tu. Si unajua tumie biashara inaenda mrama.
Yaani sijui nikwambie. Mimi hapa nikuja na hili moja tu. Shoga yangu na fundi.
Fundi?
Fundi.
Mambo mimi nilishaacha mama. Nimeokoka sasa hivi.
Umeokoka ndo nini?
Namwamini Mungu.
Samahani sana. Mimi nachokuambia ni hivi, ukiwa na shida utanipigia simu, nina fundi wangu. Unajua fundi? Sasa wewe endelea, si umeokoka, si ufanyeje? Mimi naendelea na maisha. Ndio naondoka hivi.
Ya rafiki yake kuondoka, yale mawazo aliyopewa na ushauri aliopewa ukaendelea kufanya kupita kichwani kwake. Lakini shetani naye hayupo mbali.
Ona sasa, ona sasa, biashara ulikuwa unafanya vizuri, toka umpokee Yesu wako, biashara imekuwa ngumu, wateja hamna. Ni Mungu gani wasiojibu maombi yako? Nitumikie mimi mwanangu, pesa ninazo, mali ninazo, nitakupa. Muone shoga yako cha usiku alivyo nawili, alivyopendeza, anaendesha gari analolitaka, maisha yake super. Nini tatizo mwanangu? Achana na huyo Mungu wako, usijibu maombi yako.
Baada ya sauti ya shetani kuzungumza naye, akabaki nayo na kujaribu kuyafikiria. Kwa upande mwingine, yuko binti aitwaye Rozi. Yeye alikuwa ni mwanafunzi aliyeokoka, lakini baadaye alirudi nyuma.
Na kusahau kwamba anatakiwa kusoma.
Unajua Rosie, mtihani ulikuwa mgumu sana. Hivi tutafaulu kweli?
Yaani mimi hata sielewi, yaani hata sina mawazo, kwa sababu naona plan A ishaisha, nitafute tu plan B, maana sio kwa kuchoka huku. Ah, nimechoka kwa kweli.
Plani gani hiyo unaitafuta tukaifanye wote?
Kuna mtu niliongea naye akaniambia tuonane leo, kwa hiyo nataka nikamuone, maana nimechoka kwa kweli. Kama kusoma nimesoma, kusali nimesali, nahisi kama uchurch girl umeniisha kwa kweli, nimechoka.
Lakini hutakiwi kukata tamaa. Acha tumwombe Mungu atatusaidia.
Hey, Mungu mwenyewe anasema jisaidie na wewe ujisaidie. Kwa hiyo imeshinda, natafuta another plan. Kwa hiyo nimechoka kwa kweli.
Jamani.
Ah, nimechoka yaani.
Baada ya hapo Rosie aliamua kufuata njia yake.
Hello?
Hello baby.
Hey, yuko wapi?
Nipo hapa Mlimani City mara moja.
Jamani, jamani, si tulisema leo tunaonana, vipi tena? Mbona umekaa mpaka sasa hivi?
Kuna mambo kidogo nilikuwa namalizia, lakini haina shida, tutaonana tusipale kwa siku zote.
Alafu si unakumbuka nilikwambia nataka kula nini eh?
Ya, nafahamu mama chakula unachokipenda, haina shida.
Ah, yaani mimi naona tu shule bana, nishachoka.
Achana nao bwana, kusoma utasoma wewe bwana, kasoma Nyerere na kafa.
Yaani kweli tu bora nitulie na wewe tupange maisha, maana shule ishanichosha.
Ndio kilichobaki mama. Nakuiti basi chapu.
Aya, nakuja, nipo njiani.
Haya, nakusubiri.
Aya wewe.
Baada ya Rosie kuachana na kusoma, aliendelea na mambo yake. Tunarudi kwa Rehema baada ya kupewa ushauri na rafiki yake na shetani kuingiza mawazo yake na fikra zake. Hiki ndicho alichoamua.
Mimi nimeamua nichukue tu uamuzi. Taishi haya maisha mpaka lini? Mimi sio nikawa nakosa hela kati namna ipo. Naishi sina simu nzuri. Takalo kuwa naliwe. Shoga yangu.
Hello, mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mimi mzima. Sasa bwana, mimi nimeamua tu kukubaliana na wazo lako.
Hey, asa hapo umenena, yani hapo ndo ulilobakisha shoga yangu.
Uko wapi niambie tuende sasa hivi.
Ah, niko maeneo ya Mwenge. Uko wapi wewe?
Mimi natoka dukani sasa hivi.
Sasa shoga yangu, fundi wangu yuko huko Bagamoyo, cha msingi wewe njoo hadi Mwenge, sawa eh?
Sawa, mimi nakuja hapo sasa hivi.
Aya, poa.
Wewe nichukue. Wewe nenda kwanza salimie. Mimi nataka chini.
Baada ya kupiga simu na kuongea na rafiki yake, wakakubaliana kwenda kwa fundi.
Nani weme mali we, nani weme mali we. Nani wene mali we, nani wene mali we. Hali weme nani we, nani weme nani we.
Odi.
Karibu.
Odi babu.
Karibu, karibu, kaa chini, kaa chini. Mmekuja kufuata nini?
Babu, Na shida.
Mna shida gani?
Rafiki yangu, yani biashara yake imekuwa ngumu sana.
Inafanyeje?
Hapati mauzo, yani sijui kuelezeaje fundi.
Hapa mmefika. Hapa mmefika. Kwa dokta mtaalam. Kwa dokta mtaalam Mbalamwezi. Subiri tumwangalie. Subiri tuangalie. Mnaamini? Subiri tuangalie. Angalia hapa. Unamwona nani? Unamwona nani? Huyu ni bibi yako mzaa shangazi yako. Huyu ni bibi yako mzaa shangazi yako. Ana maji chumvi. Mwangalie hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Mwenye wigi la kijani. Huyu hapa. Umemwona?
Nimeona shoga yangu,
Umemwona? Angalia vizuri.
nisaidie mganga, nisaidie.
Sasa ufanye nini? Ufanye nini?
Ndio.
Lete yai la kijani. Yai la kijani. Na kuku aliyenona. Kuku wa uzurungi.
Sawa mganga.
Haraka. Geuka ulipotoka. Geuka ulipotoka. Nani wewe, nani wewe? Nani wewe, nani wewe?
Baada ya Rehema na rafiki yake kutoka kwa mganga, tunarudi kwa Rozi. Aliacha shule na kumwacha Mungu, na sasa haya ndiyo aliyoyavuna baada ya kupanda.
Oh, namshukuru Mungu, matokeo yametoka, nimefaulu. Sijui Rosi yuko wapi?
Mungu wangu, mimi sielewi nafanyaje. Hivi naendaje kumwambia mzee Rusiga mimi hizi sapu nilizozipata? Mungu wangu, hata sielewi. Yani hata sielewi. Mwanaume mwenyewe haeleweki, hana mbele wala nyuma, hana chochote, yeye mwenyewe yani mzigo mtupu, hata sielewi nafanyaje. Sasa nimeshafeli Mungu wangu, mimi hata sielewi. Yani sijui kabisa nafanyaje, nimechoka, nimechoka, nimechoka mimi.
Kwani mbona unaongea peke yako? Nini shida mama? Umeangalia matokeo? Sasa mbona unalia? Shida nini?
Mimi hata sielewi nafanyaje rafiki yangu, sielewi, nimechoka, yani hata sielewi.
Nini tatizo? Una tatizo gani mama?
Yaani ningejua tu ningeendelea kuwa church girl, yani sielewi, sijui nafanyaje, yani sielewi kwa kweli.
Kwani kuna nini?
Yani rafiki yangu, yani nimezungusha, nina sababu za kutosha, hata sielewi nafanyaje, yani sijui narudije kwa huyo mzee nyumbani, sijui.
Lakini usijali rafiki yangu, Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Mungu ni mwema, Mungu ni wa rehema, atakulehemu. Sawa rafiki yangu?
Hata sielewi rafiki yangu, nimeshazingua.
Twende kanisani, mchungaji atakupa neno la rehema, sawa?
Haya, twende tukaangalie, sijui labda.
Twende.
Hayo ndiyo aliyoyavuna Rozi baada ya kupanda alichopanda. Tunarudi kwa Rehema baada ya kwenda kwa fundi kwa kushawishiwa na rafiki yake. Hakuna kilichobadilika, zaidi mambo yaliendelea kuwa mabaya. Ndiyo, yaliendelea kuwa mabaya kwa sababu shetani hajawahi kuwa na suluhisho la matatizo, kwa sababu Biblia inasema yeye haji ila auwe na kuiba.
Huyu mganga mwenyewe ni msanii. Sijaona alichonisaidia, kanila hela zangu. Sijaona nikipata wateja, biashara imezidi kuwa mbaya. Sasa nifanyeje? Sina jinsi. Inabidi nirudi kanisani nikatubu, Mungu atanisaidia.
Haikuishia hapo. Kwa upande mwingine, rafiki yake yule yule aliyemshawishi kwenda kwa mganga, naye mambo yakamwendea kombo.
Kwa magumu jamani siku hizi hata sielewi. Sijui nikamwone shoga yangu. Hodi.
Ah, karibu shoga. Tena nilikuwa nakusubiri wewe.
Shoga usinichambe sana, sikuwa nikae.
Kunipeleka kwa fundi, mbona sio kinachoendelea na hela zangu zimeenda.
Shoga yangu mwenyewe hapa najuta. Unajua najuta.
Kosa shoga yangu, tunafanyaje?
Nimesikia huko kanisani kuna maombezi, sijui kwa mtumishi Chris, sijui Chris huko sijui nani. Twende shoga yangu.
Tukatubu tu. Hapa hakuna namna. Tumrudie Mungu.
Kilichobaki iko kuna kingine.
Twende shoga yangu, twende kanisani.
Baada ya kuhangaika na kukosa suluhisho, Jumapili moja wakaamua kwenda kanisani. Rehema na Rozi walikuwa miongoni mwao waliokata shauri ya kwenda kanisani.
Tembea Baba, tembea tukuone. Oh, tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Oh, mahali hapa tembea, tembea tukuone, tembea, tembea.
Tembea, tembea.
Karibu mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Tufumbe macho yetu ili tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana ni mwema, asante kwa maana ni mwaminifu. Asante kwa wakati ulio mzuri ambao Bwana umeuandaa kwa ajili ya watumishi wako hao ambao wamesimama mbele yako. Bwana, ukawaokoe, ukawalinde, ukawape nguvu zako na uweza wako, wasijute kuwepo mahali hapa. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Karibuni katika ibada. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpatie Jona kiti, mpatie Jona kiti, amekaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jumapili nyingine ambayo Bwana ameifanya, Jumapili nyingine ya kumwabudu na kumsifu Mungu. Haleluya. Wangapi wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Punga mkono wako namna hii, mwambie jirani yako karibu hemani mwa Bwana. Basi leo tutakuwa kujifunza neno la Mungu natoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na mstari wa 16. John naomba Yohana, Jonathan naomba usome kitabu hicho cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema, kwa maana jinsi hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Aha. Kwa maana aha. Kwa maana nani?
Mungu.
Kwa maana nani?
Mungu.
Baba yako?
Hapana.
Mama yako?
No.
Hapana.
Mchumba wako?
Hapana.
Anko wako?
Hapana.
Kwa maana nani?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Kwa maana Mungu Aha. Akamtoa nani?
Mwanawe.
Akamtoa nani?
Mwanawe.
Malaika.
Hapana.
Mtumishi fulani.
Hapana.
Alimtoa nani?
Mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Endelea. Ili kila mwamini asifanyaje? Aha. Bali awe na nini?
Na uzima.
Awe na gari.
Hapana.
Awe na nyumba.
Hapana.
Apate mke mzuri.
Hapana.
Apate mume mzuri.
Hapana.
Bali awe na nini?
Uzima wa milele.
Haleluya.
Amen.
Huo uzima wa milele ni uzima wa Yesu ndani ya kila anayemwamini Yesu. Sema amen.
Amen.
Na huo uzima wa Yesu ukiwa ndani yetu sisi tunakuwa na akili kama akili za Mungu. Haleluya.
Amen.
Penye mwambie jirani yako tunakuwa na akili kama akili za Mungu. Hatui na magari lakini tunakuwa na uwezo wa kufanya kazi tukapata gari. Haleluya. Hatui na wake wazuri, tunakuwa na uwezo wa kugundua wanawake wazuri tukawaoa wakawa wake zetu, na wanaume wazuri wakatoa wakawa wanaume zetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wangapi kati yetu hapa naona kuna sura ngeni hapa? Wangapi wako tayari kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ili wapate uzima wa milele?
Amen.
Tafadhali naomba usogee mbele. Alafu tukishamaliza, nasikia Roho anashuhudia kwamba kuna watu wana shida mbalimbali za kazi. Simama namna hii, nitazameni.
Tizama. Tutawaombea na hao pia. Haleluya. Nyosha mikono yako afu utasema baada ya mimi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunichagua. Nami nimekuamini. Nami nafanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa ajili ya kazi uliyoifanya. Katika jina la Yesu. Amen. Najua katikati yetu Roho ananishuhudia kwamba kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali za maisha, kazi, ajira, ndoa. Naomba upite mbele pia, tutaomba pamoja na wapendwa ambao leo wamejiunga katika familia ya Mungu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. I feel the anointing.
Amen.
Nasikia upako.
Amen.
Nasikia upako.
Amen.
Leo katika roho nilikuwa naona kama mawingu hivi.
Amen.
Nilikuwa naona kama mawimbi.
Hallelujah.
Nikaa nazungumza na mke wangu, naambia naona mawimbi yanaenda kushoto na kulia.
Amen. Yes.
Nikamwambia naona mawimbi.
Amen.
Naona mawimbi.
Hallelujah. Yes.
Naona mawimbi.
Amen.
Oh hallelujah.
Hallelujah.
Halafu nilikuwa ningeona kama mtu anapiga kona. Nilijiona kama Cristiano Ronaldo. Nikasema upako tunaenda nao. Mwambie jirani tunaenda nao.
Tunaenda nao.
Oh. Hallelujah, barikiwe.
Hallelujah.
Baada ya siku kadhaa tangu walipomrudia Yesu na kuombewa, matunda yalionekana.
Jamani, hivi ilikuwaje nikapotoka? Kumbe Mungu ni mwema hivi. Hapa nimepata oda kibao na agiza mzigo China. Hakika Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rehema, nimeagiza kama mfanyabiashara. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nilikuwa mwanafunzi ambaye nilimwacha Mungu na kufuata njia ambazo niliona ni sahihi.
Nitamalizia.
Nilikata tamaa kwa sababu niliona nimeomba sana, Mungu hajibu, nimesoma sana, Mungu sioni chochote anachokifanya. Nikaamua kutafuta njia nyingine. Ni wanafunzi wengi sana ambao wanapenda shortcut. Wanaonaga kwamba kumuomba Mungu, kumtumainia Mungu anachelewa sana, wanaona kama ni ushamba wengine wanaona kama wanapitwa na mambo ya dunia, lakini Mungu ni jibu la kila kitu. Mungu hachelewi wala hawai, lakini anajibu kwa wakati sahihi. Nikiwa kama mwanafunzi ambaye nimewakilisha wanafunzi wote, napenda kutoa ujumbe huu kwamba tumwamini Mungu, tumtegemee Mungu kwa kila kitu na yeye atafanya. Niliporudi kanisani, nilimwomba Mungu, nilimwomba rehema anipe another chance nyingine, lakini nashukuru Mungu nilifanya mtihani yangu, hesabu zangu na nikastapua vizuri kabisa. Ninashukuru kwa hilo. Asanteni.
Duniani mnayo dhiki, lakini mjipe moyo. Tangu siku ambayo umeikana dunia ukamkabidhi Yesu maisha yako, siku ambayo ulitangaza vita na ulimwengu. Hivyo kama mwana wa Mungu na mtu uliyeokoka, hakuna siku ambayo itakuwa rahisi kwenye maisha yako, lakini Yesu anasema nitakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Niwakaribishe walioigiza, mmefahamu majina yao, alafu viongozi wa vijana wataangalia kama vijana wa YGM tuna kitu kwa ajili ya sanaa na kujenga mwili wa Kristo kupitia sanaa. Tufanye haraka wakati huo watu wa Ngonjera mwe tayari. Baada ya hapa ni Ngonjera.
Tunaanzia hapa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Geoffrey Rusiga, nime kama mwanafunzi aliyemwacha Mungu na kufuata njia zake ambazo aliona ni sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rehema Julius, nimekuwa kama mfanyabiashara, lakini Mungu ni mwema, hatuwezi kufanya vitu kama hivyo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Jeremia Mashamba Samuel. Nimeigiza kama mganga lakini sio mganga. Bwana asifiwe. Maana first service nilikuwepo pale nje amesema mganga. Hapana, sio jina langu mganga. Namshukuru Mungu kwa sababu labda mwingine ameweza kusema kwamba nimeifanya drama, lakini huwezi amini kwamba tangu nizaliwe au tangu niwepo duniani hii ndo mara yangu ya kwanza kufanya drama. Ila namshukuru Mungu sana kwa sababu naamini nimefanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amani John. Nimeigiza kama sauti ya shetani na nimeigiza kama baba anayerubuni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eva, nimeigiza kama mwanafunzi nisiyekata tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nipaeli Mchome, nimeigiza kama mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bahati, nimeigiza kama rafiki wa Rehema. Nilikuwa na mshawishi tu ni njia mbaya, lakini siko hivyo jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Christopher Siga, nimeigiza kama mchungaji mwenye upako wa mawimbi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jonathan, nimeigiza kama mwimbaji lakini pia kama shemasi katika kanisa la Upako wa Mawimbi.
Amina. Tuwapigie makofi. Watu wa Ngonjera.